Nasabir Islamic Center, ujumbe wa leo.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Insha Allah, baada ya mapumziko mafupi tuendelee na kipengele chetu kinachohusiana na udhuru wa mtu kutokufunga. Tumezungumzia mambo mawili. Tumezungumzia kwamba mtu ambaye anaruhusiwa kula mchana wa Ramadhani au kutokufunga Ramadhani, kwanza tulisema ni mtu mzima na mgonjwa, na tukatoa hukumu zao. Lakini kadhalika tulisema mtu ambaye pia aliyepewa ruhusa ya kutokufunga ni mtu ambaye kwamba aliyekuwa ndani ya safari, na tumezungumza marefu katika hilo. Ama kundi la tatu au watu wa aina ya tatu ambao wanaruhusiwa au wana udhuru wa kutokufunga, alhaidhu wan nifas, ni wale wanawake ambao kwamba mwenye hedhi na nifasi. Nasema falmar'atu allati ataha alhaidh, ama yule mwanamke ambaye kwamba atakayefikiwa na hedhi ndani ya Ramadhani au akafikiwa na nifasi ndani ya Ramadhani, taftiru fi Ramadhani wujuban, anatakiwa afturu ndani ya Ramadhani, tena ni wajibu asifunge, kuto kufunga kwake ni wajibu. Wa yahrumu alaiha sawm, na ni haramu kufunga. Yani mwanamke aliyekuwa ndani ya hedhi au mwanamke ambaye yupo ndani ya nifasi, kufunga kwao ni haramu, yani kwao ni wajibu kuto kufunga. Walau samat lam yasiha minha, na lau mwanamke ambaye mwenye hedhi, mwanamke ambaye mwenye nifasi akifunga saumu yake haitasihi. Kwa hadithi ya Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema kuwaambia wanawake, alaisa idha hadhat lam tasil wa lam tasum fadhalika min nuqsani diniha. Hapa aliwahi kuzungumza na wanawake akawaambia kwamba wanawake wana nusu, yani dini, wana mapungufu katika dini. Wanawake waliuliza kwa nini? Akasema nyinyi ikiwa mkiingia katika hedhi na wala mkiingia katika nifasi kadhalika hamfungi na wala kadhalika hamswali, huo ni upungufu wa dini. Kwa hiyo Uislamu unamtaka mwanamke anapokuwa yupo ndani ya hedhi au yupo ndani ya nifasi asifunge. Wayajibu alaihim alqadha, lakini wanalazimika wanawake hawa au watu hawa ambao wenye hedhi na nifasi walipe pale wanapomaliza ratiba zao zile za hedhi na ratiba zao zile za nifasi, kwa kauli ya Aisha radhiallahu anha pale aliposema kana yusibuna dhalika. Aisha alisema kwamba hedhi na nifasi ilikuwa ikitupata sisi katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, fanu'maru biqada'i sawmi, tukawa tunaamrishwa sisi kulipa funga, wala nu'maru biqada'i sala, na wala tukawa hatuamrishwi sisi kulipa swala. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya tatu katika vitu ambavyo vinavyoruhusu mtu kuto kufunga Ramadhani. Ama sehemu ya nne au udhuru wa nne, ambao huu ndio udhuru wa mwisho ambao unaoruhusu watu kuto kufunga Ramadhani, alhamlu waridha. Alhamlu waridha ni mimba na kunyonyesha, mimba na kunyonyesha. Falmar'atu idha kanat hamila, na hapa upande huu tunatakiwa tuelewane vizuri kabisa, tegea sikio lako vizuri nielewe vyema. Mwanamke pindi atakapokuwa yupo katika mimba au ananyonyesha, wa khafat ala nafsiha, na akahofia katika nafsi yake, yani akajihofia yeye mwenyewe au waladiha, au akajihofia mtoto wake, kwamba akajiona kwamba endapo nitafunga basi nitapata madhara mimi, au endapo nitafunga atapata madhara mtoto wangu aliyekuwa tumboni, au atapata madhara huyu mtoto ambaye ninayemnyonyesha kwa sababu ya kufunga. Hukumu inamtakaje? Jaza laha alfitr, inamlazimu au inajuzu kwake yeye kuto kufunga, inajuzu kwake yeye kuto kufunga, kama ilivyopokelewa hadithi kutoka kwa Anas radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha wadaa anil musafir shatra salati was-sawm, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala amemwekea msafiri nusu ya sala. Msafiri akiwa yupo ndani ya safari akisali anasali nusu ya sala. Sala yenye rakaa nne huwa anasali rakaa mbili, lakini pia amempunguzia swala la kufunga. Lakini pia wa anil hubla wal murdhi'i as-sawmu, Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amemuondoshea yule mwenye mimba na amemuondoshea yule mwenye kunyonyesha, amemuondoshea nini? Amemuondoshea kufunga. Na kadhalika wataqdi alhamil walmurdi makanu alayami allati aftarataha, yule mwenye mimba na yule mwenye mtoto anayenyonyesha, watu hawa wanalazimika baadaye wakimaliza udhuru wao waweze kulipa yale masiku ambayo kwamba walikula mchana wa Ramadhani. Na hii ikitokea wamejihofia nafsi zao tu, yani kwamba anaona mimi na mimba yangu hii kama nikifunga basi nitadhurika, na mimi na kunyonyesha kwangu huku kama nitafunga nitadhurika. Hawa wanatakiwa baadaye, baada ya kumaliza udhuru zao hizo, wanatakiwa waweze kulipa somo zao hizo. Lakini kama itatokea wamehofia zile, mtu kahofia mimba yake, yani kile kitoto chake kilichokuwa tumboni, au kahofia yule mtoto wake anayemnyonyesha, basi mwanamke huyu akimaliza udhuru wake, yani kwamba anajua kwamba nikifunga mimi na hali yangu hii ya mimba, basi mimba yangu itaharibika, au nikifunga mimi kwa hiki ambacho ninachokinyonyesha mtoto wangu ninamnyonyesha huyu atakuja kupata tabu. Hukumu ya mtu huyu inasemaje? Inasema kwamba mtu huyu atalipa haya masiku yalikuwa ndani ya udhuru wake, lakini kadhalika pia atatakiwa awe analipa na fidia ya kila siku kumlisha masikini. Kwa hiyo hiyo ndiyo hukumu yake. Kwa hiyo kiufupi, wanaoruhusiwa au waliopewa udhuru wa kutokufunga ni watu wanne, au sababu ziko nne. Sababu ya kwanza asafar, ni safari. Sababu ya pili almarad, ni ugonjwa. Lakini sababu ya tatu alhaidhu wanifas, hedhi na nifas. Lakini sababu ya nne ni mimba na kunyonyesha. Lakini hawa ikiwa watahofia, na hawa wana hukumu zake ambazo kama tulivyozisema, ikiwa mtu atahofia kujihofia yeye nafsi yake tu kutokana na hali aliyokuwa nayo, basi atatakiwa alipe. Lakini ahlul ilm wanasema yule ambaye anayehofia kile kiumbe chake kilichokuwa tumboni au kile kiumbe chake ambacho anachokinyonyesha, huyo mtu atatakiwa alipe funga, lakini kadhalika alipe na fidia ya kuwalisha maskini. Insha Allah leo tukome hapa ndani ya darasa yetu kama hii. Allah subhanahu wa ta'ala akituwezesha, katika siku inayofuata tutakuja kuzungumzia kitu kingine ambacho ni muftirati saim, vitu ambavyo kwamba vyenye kufungua somo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.